Mambo matano yanayodhoofisha upinzani wetu barani Afrika. Kazi ya upinzani si kusifu na kuabudu brother. Kazi ya upinzani ni kutia mashaka kwa kila jambo na kukosoa sana, ili mambo yaendelee kuwa mazuri kwa sababu mpika pombe akisifiwa kesho ataongeza maji. Kazi ya upinzani si kuunga mkono juhudi kwa jina la handshake, maana siasa siyo harusi. Kazi ya upinzani ni kutengeneza changamoto nyingi zaidi, ili wenye mamlaka waongeze juhudi zaidi. Kazi ya upinzani si kuzila na kususia kama mke mwenza. Kazi ya upinzani ni kukomaa hadi kieleweke. Upinzani si lele mama brother. Upinzani ni kazi ya kufa na kupona. Maana ni sawa na unakwenda vitani kupigana na mtu mwenye mkuki na mshale, wewe una rungu tu. Afrika tumepishana na maana hii ya upinzani. Badala yake tumechukulia upinzani kama adui, mchochezi, mhalifu, mtishia amani, na hivyo tunawekeza nguvu nyingi katika kupambana na wapinzani badala ya kupambana na yale wanayoyapigia kelele. Lakini pia kusema serikali fulani haijafanya lolote kabisa sio kazi ya upinzani tunayoijua sisi. Hiyo ni kazi ya kutafuta ubaya. Mpinzani wa kweli atakwambia umefanya tumeona, lakini ulichokifanya hakiendani na matarajio yetu. Ongeza bidii au ondoka, wenye uwezo wa kusaidie. Hapo sijui kama naeleweka. Sasa haya ndo tunayakosa Afrika. Badala yake upinzani wetu umeharibiwa na mambo matano. 1. Upinzani wetu barani Afrika umekuwa kimbilio la wakosefu na ondoleo la dhambi. Walioharibu kwenye vyama vyao hukimbilia vyama vya upinzani na kisha kupokelewa kama mashujaa, lakini walikosa adabu huko walikotoka. Kisha wanaondolewa dhambi zao zote na kupewa nafasi za juu ndani ya vyama bila kuwafanyia hata vetting. Yaani ni sawa na mtoto ameiba mboga, mama anamtandika viboko halafu anakimbilia kwa baba kubembelezwa. Hapo baba anakosea. Baba mwenye akili atamuongezea viboko mtoto. Kitendo cha mgeni kupewa hadhi ya kula na kunywea madhabahuni, na wakati uliotoka jasho kujenga vyama hivyo akibaki na hadhi ya makarai yaliyotumika kujengea nyumba ya mfalme, hupelekea makarai yanayojielewa kuasi vyama vyao na kupeleka siri kwa adui. Hili hufanya upinzani Afrika kukosa heshima na hivyo kutukanwa hadi na vichaa. 2. Upinzani wetu Afrika umebaki ukimwaga mboga na mwaga ugali. Yaani niguse ninuke. Kuna watu wakishaingia upinzani hawataki kuguswa, kukosolewa, kupewa onyo pale wanapokwenda kinyume na taratibu za vyama vyao. Ukimgusa tu anakimbia na kwenda kuongea shiti kuhusu chama hicho. Mara utasikia, oh, chama kinatukata mishahara. Mara chama kinatunyanyasa. Mbona hukusema yote hayo kabla hujatimliwa? Hizi tabia za niguse ninuke zimedhoofisha sana upinzani wetu hadi kila mtu hudhani ndani ya upinzani wamejaa madikteta. Kwa tabia hizi upinzani hauwezi kupata heshima ya kusaidia nchi zaidi ya kuvua na nguo na kuchora vyama vya upinzani kama ndoa za mitala tu. Thamani ya ndoa za mitala ni wake kumlisha mume wao. Mtu anaoa kama sehemu ya kitega uchumi. Sasa mnapolalamika kwamba wenye vitu wa vyama wanawakata mishahara yenu, si ndo yale yale ya wake kuwalisha waume zao? Turudisheni heshima ya vyama vya siasa barani Afrika kwa manufaa ya maendeleo yetu wenyewe. 3. Upinzani wetu Afrika umekuwa kugombania fito kwenda kujenga nyumba moja. Upinzani wa Afrika unachosha sana. Yaani unakuta nchi moja ina vyama vya upinzani hadi 15 vikishindana na chama tawala. Kuna wakati Kongo ilikuwa na vyama vya upinzani 42. Sasa huo ni upinzani au mbio za mwenge? Hivi watu 42 mnashindanaje na mtu mmoja mkamshinda? Yaani pamoja na kuambiwa umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, bado hatuelewi. Naamini Afrika kila nchi ikiwa na vyama viwili tu, vinavyoshindana lazima vingebadilishana serikali na maendeleo tungeyaona. Hii ya kila chama kuja na staili yake ni kuvinufaisha vyama tawala. Akumulikaye mchana usiku atakuchoma.
Shauri zako.